Kilichomponza SALOMON KALOU ni ile video clip ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii ikimuonyesha kwamba anawapa mikono wachezaji wenzake wakati ambapo wapo katika zoezi la upimaji, na hii ameonekana kuvunja sheria zilizowekwa na mamlaka huko nchini Ujerumani. Mamlaka za soka zimeonekana kutoridhishwa na tukio hili ambalo amelifanya Ivory Coast huyu SALOMON KALOU. Karibu nikufahamishe kupitia SamMisago Sports. Asante sana kwao DSTV kwa kuendelea kuwa nasi na kufanya mpaka tunaungana mimi na wewe mwanamichezo kupitia SamMisago TV. Bwana, mshambuliaji wa klabu ya Hertha Berlin ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ujerumani, German Bundesliga, lakini pia ni raia wa Ivory Coast, namzungumzia SALOMON KALOU, amesimamishwa na klabu yake Hertha Berlin baada ya kuonekana live katika ukurasa wake wa Facebook akivunja utaratibu uliowekwa na mamlaka za soka nchini Ujerumani. Kalou bana ameonekana akiwashika wachezaji wenzake mikono na akiingilia zoezi la upimaji wa COVID-19 na pia akivunja sheria za kujitenga wakati wa mazoezi. Bwana SALOMON KALOU, baada ya tukio hili, uongozi wa klabu yake ya Hertha Berlin umeonekana kutoridhishwa na taarifa hizi na kumuona kwamba amevunja sheria na amesimamishwa, na haijajulikana amesimamishwa kwa muda gani kuweza kuitumikia klabu yake ya Hertha Berlin. Lakini pia taratibu nyingine pia bado hazijafahamika. Je, atakatwa mshahara wake kutokana na huu utovu wa nidhamu ambao ameuonyesha? Lakini kwa sasa uongozi wa klabu hiyo ya Hertha Berlin umemsimamisha kucheza soka na haijajulikana lini wataweza kumruhusu. Lakini kilichomponza ni baada ya kujionyesha katika ukurasa wake wa Facebook ambapo alikuwa yuko live akiwa anawapa mikono wachezaji wenzake wakati wa zoezi la upimaji wa janga hili kubwa katika ugonjwa huu wa COVID-19 ambao unasababishwa na janga la virusi vya corona. Kwa hiyo kama mwanamichezo, ni sahihi kwake SALOMON KALOU kufanya hivyo wakati sheria zilikuwa zimekwisha wekwa? Dondosha komenti yako hapo chini. Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Endelea tu kusubscribe. Asante kwa ambaye tayari umeshagusa hiyo alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza na kupata notification kila baada ya story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. Asante sana DSTV kwa kuendelea kuwa nasi. Hakikisha pia una enjoy ukiwa na DSTV katika kipindi hiki cha janga hili la virusi vya corona. See you next time.